Kuliwa na mwovu anasema, njoo kwangu nikurejeshe. Nasikia, oh, anasema yaliyoibiwa, oh, nasikia kwa sauti yake
Sijawahi muona mzee Mwafongo akiruka namna hii. Nimemwona leo. Leo sherehe hii ni nzuri sana. Basi tuanze ibada hii kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tuketi. Naomba tuketi. Asante sana. Najua kama kuna kwaya ya Isaka na nani, tunaomba kwaya kuu tupo. Basi kwaya kuu karibu kwa wimbo wenu wa kwanza. Kwaya kuu karibu. Karibu. Matangazo machache.
Nichukue nafasi hii kuweza kuwakaribisha wote katika ibada hii ya ndoa, ibada ya pekee ambayo inabeba utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wageni wote karibuni sana katika ushirika wetu huu wa Yeriko. Naomba tuwe huru sana pale jambo fulani hivi likikubana, basi ukienda pale kwenye unapokwenda getini, lakini ukakunja mkono wa kulia, utaona kule kuna ofisi mbili. Utakuta kuna upande wa kulia wa mama, upande wa kushoto wa baba. Au kama vipi, unaweza kuzunguka hapa nyuma. Ukiingia geti dogo, basi utakuta pia.
Kwa makofi 1 2 3. Ndugu zangu, kwenye sherehe hizi tumeshirikiana na mtumishi wa Mungu Michael Mgogo kutoka Mlimaleli. Naomba baba simame. Asante sana. Naomba tumpokee kwa makofi 1 2 3. Lakini pia nimeambiwa tuna kwaya kuu kutoka Mtakuja. Naomba msimame. Kwaya kuu ya. Naomba tuwapokee kwa makofi 1 2 3. Nimeambiwa kuna wageni wetu kutoka wazazi wa bibi harusi na ndugu kutoka Makambako. Msimame tafadhali. 3. Lakini pia nimeambiwa 3. Mwalimu Rao, hii tafsiri yake nini? Mbona kama wanazidiwa upande huu? Kwa nini? Naona wanaoletea mwanamwali wanawazidi kwa idadi. Asante sana. Ndugu zangu, tunao uongozi wachache. Tunao wazee wa kanisa ambao tumeshiriki nao, lakini tunaye Mzazi mlezi, yani mzee wa kanisa ambako anatoka kwa bwana harusi, na msimame ndugu yetu Isaka Swila. Punga mkono. Asante sana. Lakini tunaye mzee wa kanisa kutoka mtaa wa Sinai na mwenyekiti wa Saba Ikulu, ndugu yetu Mafongo yuko pale. Naomba mpunge mkono tafadhali. Tunaye kamati tendaji ambaye ni mmoja aliyekuwa anasema, ndugu yetu Mlao Meshak, yeye ni mwenyekiti wa kwaya pia. Naomba mpunge mkono. Asante sana. Lakini naona kama wazee wana baraza, tunaye mama mchungaji mwenyeji wa hapa, punga mkono. Lakini tunaye katibu wa umoja wa wanawake, kama chakula kitapunguka, kama unajisikia njaa, ndugu yetu Kibiki yuko pale. Asante sana. Lakini nitambue uwepo wa wazazi wa bwana harusi. Wazazi wako wote wawili, naomba msimame. Pungeni mkono. Naomba tuwapokee kwa makofi 1 2 3. Tutambue uwepo wa mwenyekiti wa umoja wa wanawake Kiambiki na punga mkono. Tutambue utambulisho wa kwanza. Sijui mwalimu, kuna wageni wengine toka mahali? Makofi 1 2 3. Amen. Basi wakati tunaenda kupokea ujumbe wa neno la Mungu, tukaribishe kwaya kuu kutoka Mtakuja. Karibu.
Sura ya 5, nitasoma mstari wa kwanza na wa pili, nitamalizia mstari wa 8.
Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili, nitamalizia wa 8. Maneno ya Mungu yanasema hivi: naye alipowaona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Narudia tena. Naye alipowaona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Funika macho. Mtakatifu Yesu Kristo, Baba wa rehema, asante kutukusanya mahali hapa kwa ajili ya sherehe hii iliyo mbele yetu, na umefika muda mzuri wa kusemezana nasi, nasi tunajisogeza madhabahuni pako. Naomba shuka ndani ya ibada hii, utawale na kumiliki, na iambatanisha ibada hii na madhabahu ya mbinguni, nikitenganisha mbali kabisa na mtandao wa nguvu za giza, falme na mamlaka, nguvu za mapepo, kila roho iliyo kinyume na makusudi yako, na iporomosha na kuishusha kwa nguvu ya jina la Yesu. Peke yako e Bwana, naomba tamalaki na kuthibitika, liweke neno lako lenye nguvu na uzima ndani ya kinywa changu. Sitamani kwenye hii madhabahu kusema neno la kwangu, natamani Kristo niseme neno linalotoka kwako. Nijaze neema na kibali kwa jina la Yesu. Okoa na kuponya, fungua e Bwana kwa nguvu ya neno lako katika jina la Yesu. Anza nasi na umalize nasi, na watu wote tuseme amen. Sema amen. Ujumbe ambao nimeusoma ni habari za Yesu Kristo wakati yuko duniani, akipita kwenye miji na vijiji, akitangaza habari ya ufalme wa mbinguni. Na Biblia ninayoisoma, nimesoma habari ya miujiza ya Yesu. Hakuna mahali Yesu alipita akawakuta watu wanalia akawaacha wanalia. Hakuna mahali Yesu alipita aliwakuta watu wana matatizo akaondoka akiwaacha na matatizo. Kila alikopita alikuta watu wanalia akawaacha wanacheka. Alikuta wameinama akaacha wameinuka. Alikuta wana majonzi aliwaacha wana furaha. Na mikutano ya Yesu ilikuwa inajaza umati wa watu kwa sababu ya ishara na miujiza ambayo Yesu alikuwa anaitenda. Piga makofi mazuri kwa mwanaume Yesu. Haleluya. Sasa Biblia inasema Yesu alikuwa kwenye miji ya Galilaya. Watu wengi toka Idumaya, toka Yerusalemu walikuwa wameenda ili wasikie habari zake, na sio kusikia tu, wengine walienda wakipeleka wagonjwa wao, wakipeleka wenye shida zao, na Yesu akawaponya. Biblia inasema Yesu alipoona makutano wamekuwa wengi, akajipenyeza katikati yao, akawatoroka, akaenda mlimani. Na Biblia inasema alipofika mlimani, alipokwisha kuketi, wanafunzi wake wakamjia. Watu wa Mungu, haleluya! Watu wa Mungu, haleluya! Wanafunzi wa Yesu wakamfuata Yesu wapi? Maana hao watamuona Mungu. Watu wa Mungu, haleluya! Napenda fundisho la Yesu. Ningekuwa mimi ningesema heri wa Moraviani, kwa sababu mimi ni Moraviani. Ningekuwa mimi ningesema heri wa maji machache, kwa sababu mimi ni wa maji machache. Yesu anasema heri wenye moyo safi. Haijalishi wambatizwa maji mengi au machache, haijalishi wanasali Moraviani au Lutheran. Yesu anachotaka ni moyo safi. Anasema hao watamuona Mungu kwenye maisha yao. Sikia mpendwa, haijalishi unasali wapi, haijalishi wewe ni nani ndani ya kanisa, Mungu anachotaka ni moyo safi. Uwe mzee wa kanisa, uwe askofu, uwe mtume, uwe nabii, Yesu anachotaka ni Safi watamwona Mungu kwenye maisha yao. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Haleluya. Yesu angesema heri wa Sabato, tusio Sabato tungepata shida. Angesema heri wa Jumapili, wa Jumamosi wangepata shida. Yesu aliona mbali kwamba kuna watu watasali Jumapili bado malaya, watasali Jumamosi bado wachawi, watasali Jumapili wanaloga na kurogana. Yesu aliona mbali kwamba wenye moyo safi watamwona. Wasali Jumamosi, wasali Jumapili, wasali Jumatatu, wasali Jumanne, kikubwa moyo safi, hao watamuona Bwana. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Haleluya. Aliona mbali, angesema heri waimbaji, waimbaji watoa mimba wapo, waimbaji malaya wapo, waimbaji waliovamia ndoa za watu wapo. Yesu anachotaka moyo safi hapo. Angesema heri wa maji mengi, wa maji mengi malaya wapo, wanaoangalia wowo za wamama wapo. Yesu akasema wenye moyo safi, unataka muone Bwana, moyo safi. Unataka mbingu zijifunue kwako, moyo safi. Sio Moravian, hapana, sio Assemblies, hapana, sio Redeemed. Redeemed haina usalama, takataka, hauna uchafu, hapo utamuona Bwana. Piga makofi mazuri kama unanielewa. Haleluya. Hauangalii mifuko ya waume za watu, unamwangalia Yesu aliye salama ya maisha yako. Piga makofi mazuri kama unanielewa. Haleluya. Wenye moyo safi watamwona Mungu. Unataka mbingu zisimame upande wako, hata wachawi wakiandamana wapange unakufa, uone Yesu anakutetea. Beba moyo safi. Sikiliza mpendwa, ukibeba Yesu utakuwa salama popote. Hata ungepita kwenye kijiji cha wachawi watarogana wao, wewe utakuwa salama. Ukibeba Yesu katika uhalisia wake, wachawi watapanga ufe, watakufa wao, watakuacha uko salama. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Haleluya. Nimeenda kuhubiri mkoa fulani, nikiwasema wachawi, nakuta mpaka mchungaji aliyeniita anaangalia upande fulani anatetemeka. Huyu mchungaji vipi? Nakuta uwanjani pale nikisema wachawi ni yebo yebo, wachawi ni sawa na sambusa, watu wanashika midomo wanatetemeka. Kumbe kuna mwenyekiti wa wachawi kwenye ule mkoa yuko uwanjani, na akiwatazama watu wanakusikiza, alikuwa ni mchawi hatari. Nisikilize kanisa, ukibeba Yesu hakuna uchawi kwako. Ukibeba Yesu hakuna uganga kwako. Watapanga ufe, watakufa wao, wewe utakuwa salama. Watapanga uwe, ndio wanashangaa safu linanona wanaume wao. Beba Yesu ni salama ya maisha yako. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Haleluya. Lakini malaya, hatutaki malaya, tunataka watu waliobeba msalaba. Yesu. Malaya inatosha, kusali na uchawi inatosha, kusali unavaa ilizi inatosha. Chukua chapa za Yesu ndani yako uwe salama. Piga makofi mazuri. Haleluya. Nikashangaa nikiwa uwanjani nikiwasema wachawi, uwanja mzima wanaangalia upande mmoja. Kumbe hilo eneo yuko wakaanza kwenye eneo huruma, hata kahubiri laiti nikangejua mweka takufa. Kumbe kamembeba aliyekufa yuko hai, yuko hai. Ukibeba Yesu alikufa yu hai, na wewe utakuwa hai. Piga makofi mazuri kama tuko pamoja. Haleluya. Namaliza kuhubiri, tunatoka na mchungaji aliyeniita, nakuta mchungaji alipogeuka nyuma anasema, mwanangu, tumeisha, kaza mwendo. Sasa huwezi ukakimbia bila kuangalia aina ya hatari inayokuja. Sikiliza, hata mbio zinatembea. Watakufa wao, watakuacha unanenepa, watakuacha Kwa bahati mbaya.
Bwana, umesemezana nasi kwa neno lako hili ili tugeuke tukukubali wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Naomba Bwana, okoa sasa, ponya sasa, okoa sasa, ponya sasa. Naita nguvu yako ya utawala, naita mamlaka yako ya kifalme itembee kwa kila mmoja, mtafakarishe kila mmoja. Pasipo neema ya wokovu hatuwezi kuwa salama. Katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu, naomba mnong'oneze kila mmoja kwamba anakuhitaji kuliko pesa, anakuhitaji kuliko magari, anakuhitaji kuliko chochote, katika jina la Yesu aliye hai. Ukiwa umefunika macho, nataka niombe na wewe. Hakuna usalama nje na wokovu, hakuna. Sali mahali popote, batizwa maji mengi.
Watu wa Ileje msiofu, yupo hapa wa kwenu. Nani? Nacheyo. Kaa huko, hamia huko mama. Hamia huko. Wanaogopa, wanaona hawashangilii sana. Asante sana. Wa nyumbani wanaona hofu, wanaogopa kushangilia. Huyo ni mwenyeji kabisa wa kwenu. Hata cha nyumbani unamuuliza tu. Wangekuwa kina Kiambiko wa Izumba mjini hapa mngefurika. Wenyewe hata kama wako watatu tu wanatamani wateke ukumbi mzima. Lakini mbele yetu tunaye mtumishi wa Mungu, mwenzetu kutoka nadhani Makambako. Mzazi wa nadhani mtumishi wa Tumwombe. Tunashukuru sana.
Amina, mbarikiwe sana na Bwana. Kwa majina naitwa Benito Simeon Mwanyika. Haleluya. Mungu awabariki sana. Ukweli ninayo furaha kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu atubariki sana sana. Tunamshukuru Mungu pia kwa neno. Haleluya, haleluya. Mungu abariki mtumishi wa Bwana. Barikiwe sana mtumishi. Amina.
Vueni utu wa kale, mkajivike utu upya. Mungu alisema, vueni utu wa kale, mkajivike utu upya. Kila mtu na jirani yake aseme kweli. Haleluya Bwana. Kila mtu na jirani yake aseme kweli. Yesu angekuja kwa ajili ya watu wazuri, basi wengi wangekufa. Haleluya Bwana. Yesu angekuja kwa ajili ya watu wenye pesa, basi wengi wangekufa. Haleluya Bwana. Lakini alikuja kwa ajili ya watu wenye mizigo ya dhambi. My God Jesus. Lakini alikuja kwa watu wenye mizigo ya dhambi. Alipigwa pale msalabani, akamwaga damu yake. Alipigwa pale msalabani, akamwaga damu yake. My God Jesus. Hakuja kwa ajili ya mchungaji, hakuja kwa ajili ya nabii, hakuja kwa ajili ya mzee wa kanisa. Enyi watumishi wa Mungu, mweni na hofu ya Roho Mungu ndani yenu. Roho Mungu ni faraja ndani yangu. Roho Mungu ni faraja ndani yangu. Nikipita milima na mabonde, Yesu ni fariji, ni fariji. Siko kwa ajili ya mwanadamu, namwimbia yeye aliyepigwa pale Kalvari. Watu Wacha nitemewe mate, wacha nidharauliwe, ili Yesu aongezeke ndani ya kanisa, Yesu aongezeke ndani ya mioyo ya watu. Wacha nitemewe mate, wacha nivuliwe mavazi, wacha nidharauliwe, Yesu aongezeke. Tumpige Yesu makofi.
Kaka, utaimba wimbo mwingine, takupa mwingine pia. Sasa ndugu zangu, ba mchungaji, kwa mujibu wa utaratibu wetu wa kanisa ile la ndugu la kanisa la Moravian, kabla hatujatangaza ndoa na kabla hajavishwa pete na kabla hatujatangaza tangazo la ndoa, ni lazima huyu Kuyagwa tumwombe arudi, akubali kujiunga na kanisa hili. Sisi mtu anapoingia kanisa hili lazima tumwapishe. Mchungaji lazima tumwapishe. Kanisa lina michango mingi, lazima kubali kwamba sadaka ni nyingi, michango ni mingi. Wakati mwingine tunakuwa na sadaka 6, 7. Lazima mtu akubali, ili asije anaweza kakataa kwamba kwa kweli siko tayari. Bado tunampa nafasi kwamba Yohana mwenzako amekataa, mpangani. Ndio maana tunaona tujiweke wazi. Haleluya, haleluya. Niambie wenzetu ni tabernacle kama sikosei. Wageni wetu, Bwana Yesu asifiwe. Usijali. Wageni wetu, Bwana Yesu asifiwe. Nimeona tujiweke wazi kwamba lazima kubali yeye mwenyewe kujisajili kwenye kanisa hili lenye michango ya kutosha. Ila mbinguni tunaenda, tutafika. Na hata hapa kwetu hapa tuna mlima mrefu. Je, unashuhudia kweli kwamba ulibatizwa kwa maji katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu? Ikiwa unakubali jibu ndio, unashuhudia kweli.
Ndiyo, nashuhudia kweli.
Je, unatamani kweli na unataka kwa dhamira safi kujiunga na kudumu katika mafundisho na kanisa la ushirika wa umoja wa ndugu, yaani kanisa la Moravian? Ikiwa unakubali jibu ndio, hivi ndivyo unavyotamani.
Ndiyo, hivi ndivyo ninavyotamani.
Je, utashirikiana na Wakristo wenzako katika kanisa hili katika ibada zote za Kikristo na shughuli na kazi zote zinazohusu maendeleo ya kanisa hili? Utakuwa tayari kujitoa? Sikilizana maswali. Utakuwa tayari kujitoa na kutoa mali yako ili kulisaidia kanisa katika jimbo hili liweze kuendesha kazi zake na ili liweze kutangaza ufalme wa Kristo katika wale wasiopokea bado? Ikiwa unakubali jibu ndio, kwa msaada wa Mungu nitafanya.
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu nitafanya.
Naomba ushirika tusimame. Naomba ushirika tusimame. Yesu ambaye amekuita naye atafanya. Naomba tumuombe, upige magoti. Tuombe. Mungu wetu, Baba Bwana wetu Yesu Kristo Mwokozi, kimbilio letu, tumaini letu, msaada wetu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, namleta mtumishi wako huyu Tumwombe Kuyagwa mikononi mwako. Mpokee e Yesu katika zizi na katika kanisa hili la umoja wa ndugu, awe kiungo ambacho Mungu atashirikiana na washirika na wapendwa wenzake mahali popote atakapokuwepo kwenye kanisa hili duniani na washirika wengine ambao tunashirikiana nao. Wema wako Yesu mfunike sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi sasa mimi mtumishi wa Bwana wetu Yesu Kristo katika kanisa lake, mchungaji wa kundi, nakupa wewe mkono wa kuume kuwa alama ya kwamba wewe tangu leo umekubaliwa katika ushirika wa kanisa la Moravian, nawe uwe kiungo cha mwili wake Kristo katika kanisa hili. Amen. Kajera wa Yeriko, Na Tumwombe Jafet Kuyaba wa Makambaku. Pakiwa na mtu kwenu ajuaye sababu ama kizuizi cha haki watu hawa wawili wasiunganishwe katika ndoa takatifu, imempasa kusema. Hii ni mara ya kwanza. Tangazo la pili. Natangaza habari ya ndoa ya Yohana Kajera wa Yeriko na Tumwombe Jafet Kuyaba wa Makambaku. Pakiwa na mtu kwenu ajuaye sababu ama kizuizi cha haki watu hawa wawili wasiunganishwe katika ndoa takatifu, imempasa kusema. Hii ni mara ya pili. Tumwombe Jafet Kuyaba wa Makambaku. Pakiwa na mtu kwenu ajuaye sababu ama kizuizi cha haki watu hawa wawili wasiunganishwe katika ndoa takatifu, imempasa kusema. Hii ni mara ya tatu. Amen, amen, amen. Amen, amen. Asante sana. Asante sana. Amen. Basi naomba tuombe, tuwe watulivu, tuombe. Bwana Mungu atusaidie, utusaidie katika mambo yetu yote kwa neema yako njema. Utubariki kwa msaada wako. Tulitukuze jina lako katika matendo yetu yote, tukianza, tukiyafanya, tukiyamaliza, na mwisho tupate uzima wa milele kwa ajili ya neema yako. Amen. Ndugu zangu wapendwa, tuko hapa machoni pake Bwana Mungu kwa sababu mwanaume mtakatifu na yenye heshima, kwani imeagizwa na Mungu mwenyewe na imechaguliwa kuonyesha mfano wa siri ya ushirika wa Kristo na kanisa lake. Bwana wetu Yesu Kristo ameiheshimu ndoa alipokwenda Galilaya na kufanya ishara yake kule. Imeandikwa katika maandiko ya kwamba yatupasa kuiheshimu sana ndoa hii iliyoagizwa na kuamriwa na Mungu, kwa sababu hii si haki mtu mwingine yeyote kuingilia bila hofu, wala si haki kwa mtu yeyote kuidharau, lakini yawapasa wote kwanza kufikiri kwa taratibu juu ya yote yaliyoandikwa kuhusu asili yake na namna yake. Ndoa imeamriwa ili watu wawili, mume na mke, washirikiane na kusaidiana na kutulizana katika siku njema na katika siku nzito, na kwa sababu ya kwamba watoto walelewe vema kumcha na kumpendeza Bwana Mungu, jina lake litukuzwe. Amen. Wakati huu sasa, naomba tuketi maharusi wetu, mmoja wanawake, karibuni kwa wimbo wenu wa kwanza. Karibu mmoja wanawake, karibu.
Simamia majukumu yako uliyopewa na Mungu, wewe mwanamke. Simamia majukumu yako uliyopewa
Bado maswala hayajaisha. Bado tunaendelea na maswali. Tumwombe atashangaa, atasema kanisa mbona wana maswali sana? Bado mna nafasi. Bado kanisa inawapa nafasi ya kusema mpaka kama ni hivi basi tunaahirisha. Basi tunawauliza tena. Ninawauliza na kuwaonya ninyi wawili mbele zake Bwana Mungu. Kama mmoja wenu au ninyi nyote wawili mwajua sababu itoshayo kuzuia ndoa yenu, semeni sasa. Wewe bwana harusi, sema maneno haya. Natangaza ya kuwa
Natangaza ya kuwa
kweli sijui sababu yoyote
kweli sijui sababu yoyote
iwezayo kunizuia mimi
iwezayo kunizuia mimi
vitabu
Yohana Jackson Kajela
kumwoa.
kumwoa Tumwombe Jafeti Kuyava.
Amen. Maneno haya yanatakiwa wao wanasema wenyewe. Na wewe bibi harusi, sema maneno haya. Karibu.
Ninatangaza ya kuwa kweli sijui sababu yoyote iwezayo kunizuia mimi Tumwombe Japhet Kuyava kuolewa na Yohana Jackson Kajela.
Amen. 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 Harusi na nini leo? Kumbe Jumatatu nzuri. Naona leo mmeshadadia harusi hatari. Haya. Na Yohana Kajala, nakuuliza tena. Unataka kwa moyo wako wote mwanamke huyo awe mke wako, unakubali kukaa pamoja naye katika ndoa takatifu kwa taratibu kama ilivyo, na kumheshimu na kumwangalia na kumtunza katika ugonjwa na katika uzima, hata kifo kitakapowatenganisha ninyi? Ikiwa unakubali, jibu ndiyo, haya ninayakubali.
Ndiyo, haya ninayakubali.
Wewe bibi harusi, Tumwombe, ninakuuliza, masikilizane maswali ninayokuuliza, msije mkasahau. Haya, ninakuuliza, unataka kwa moyo wako wote mwanaume huyu awe mume wako, na unakubali kukaa pamoja naye katika ndoa takatifu kwa taratibu kama ilivyoamriwa na Bwana Mungu mwenyewe? Sasa sipenda na kumheshimu na kumtii na kumwangalia na kumfurahisha na kumtunza katika ugonjwa na katika uzima. Yaani wewe una maswali haya, naomba nirudie uyashike. Haya, unakubali? Wewe unasikiliza. Makofi mengi mengi tafadhali. Pete hii iwe ukumbusho na pete ya ndoa, na pete hii iwe alama kwako na kuwa mwaminifu kwa ndoa yako mpaka kufa. Wewe chukua, lakini tutakuwa unamvisha Mkewe mtarajiwa, ukisema maneno haya. Asante.
Iwe ukumbusho na alama.
Na alama ya ahadi ndoa yako mpaka kufa. Pokea pete hii. Asante. Utakuwa unamvisha huku ukisema maneno hii haya. Sema, pokea pete hii
Pokea pete hii
iwe ukumbusho
iwe ukumbusho.
na mbele ya ushirika huu ya kwamba ndiyo tumaini lenu kuingia katika ndoa takatifu, kwa sababu hii na tunawaunganisha. Ninaunganisha sasa kuwa mwili mmoja. Aliyokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Sasa huyo ndio mke wako halisi. Ukumbatie mwao baba wao. Asante sana, asante sana. Kwanza hebu haya, watu wa Makambako wa Bena, walete DJ, walete wageni wetu, twende sasa. Haya, twende DJ, alo, twende, alo, alo, mbona vipi? Twende wote, twende wote. Wakati huu tutakuwa ni wakati wa kutoa shukrani. Tutaanza na maharusi wetu, watafuata wazazi.
Huyo ni wako dada, mtu asikubabaishe wewe, mtu asikuyumbishe wewe.
Asante sana, asante sana. Kama ambavyo mmeona, haleluya. Hapa pia kwa mtu mwenye moyo wa upendo, leo ni sherehe na tumepokea wageni madhabahuni hapa, natakiwa tuwakarimu. Anapoimba mgeni wetu Mariamu atatuletea chombo cha upendo cha mwisho kwa ajili ya upendo, ukarimu. Wakati kaka hapa anaimba wimbo wa pili. Kaka imba ni kama hautaimba tena. Mungu akubariki. Lakini najua na fumbo na watu wengi leo usinunue chochote. Na kesho, ila kesho kutwa kuna bahasha ya kwa wale watakaovumilia utawanunulia kreti moja hata la soda. Kwa wale watakaovumilia siku ya tatu tuna bahasha hapo ambayo wale wa mwisho, afadhali huwa wa mwisho kanywa soda hii. Wanaenda Ileje leo si wapi, watakaoondoka kesho, watakaovumilia kesho kutwa, hao ndio wataambulia kreti hii. Asante sana mchungaji anakabidhi. Asante sana. Okay, wasia sasa kutoka kwa familia Kajera, karibuni.
Kwa kuwa ndiye aliyetufikisha mpaka hapa tulipofikia leo, na ndiye aliyetupambania kwa kila hali mpaka tunafanikisha zoezi hili. Baada ya kusema maneno hayo, vile vile nishukuru uongozi wa kanisa la Moravian ushirika wa Yeriko, kwa sababu wenyewe ndio uliotuwezesha kupata hii huduma. Lakini kabla sijasema sana, niwakaribishe ndugu zetu akina Kuhawa kwa kusema kamwene mudalike. Nashukuru kwa sababu tulikuwa tunamtaka ameshakuja kwetu. Kwa hiyo tunaamini sasa hivi tumekuwa ni familia moja Yohana na Tumwombe wameziunganisha familia ya Kaela na kina Kuwawa kuwa ni familia hii moja. Lakini narudi kwa wahusika ambao ni wanangu Yohana pamoja na Tumwombe. Neno langu nitakalosema leo naomba mlishike. Mtu wa karibu yako ndiye adui yako. Mtu wa karibu yako ndiye adui yako. Mara nyingi sana ndoa nyingi zimekuwa zikiharibika aidha kwa sababu ya wazazi au watu tunaowaamini marafiki au ndugu zetu ambao tumezaliwa pamoja, wanaweza kawa kina dada au akina kaka. Kwa mkewe inamaanisha utapambana na vikwazo kutoka kwa kina wifi na kina shemeji, na wewe utapambana na vikwazo kutoka kwa kina shemeji, haijalishi ni wa kiume au ni wa kike. Lakini nadhani Yohana, familia ya Kuwawa walikuwa hawakufahamu. Inawezekana kwa namna moja au nyingine kuna mtu aliyekuwa anamtegemea angemchukua binti yao, lakini kwa sababu ni mpango wa Mungu umekuja kujitokeza mtu ambaye alikuwa hawakufahamu. Hata sisi wenyewe upande wa Kaela tulikuwa tutegemee kwamba ungeenda Makambako. Sasa inawezekana ikawa na sisi tuna kinyongo, kwa nini hajaoa ambaye tulikuwa tunamtaka sisi? Naombeni akina Kaela, huyu ndio chaguo lake na amechaguliwa na Mungu. Hata kama alikuwepo mwingine, lakini Mungu amemnyoshea kwa huyu hapa. Tusiye tukaanza kusema Yohana ni kiburi hajatusikiza wazazi. Hapana, ni Mungu amemsimamia. Narudia tena, ni Mungu amemsimamia. Yohana, kwa nini nimesema mtu wa karibu yako ndio adui yako? Na wewe Tumwombe. Kwa nini nimesema mtu wa karibu yako ndio adui yako? Watu unaoamini ndio watakao kuletea maneno kuhusu nani? Yohana. Tambua, inawezekana ukija huku peke yako watakuja kuonyesha yule ndiye alikuwa mtu wake. Na mwanamke anapokisikia hicho kitu, moyo unalipuka. Na moyo unapolipuka, hiki kiapo ulichokuwa unajibu ndio. Niwahi tongozaga demu, alipokataa nikatumia mbinu mbadala. Unajua mbinu gani? Ya kuanza kugombanisha na mtu anayehusika naye. Kwa kila siku nikawa napeleka maneno mabaya kwamba yule mtu wake ni malaya, yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Na ndivyo watakavyokuja kwako mwanangu. Unanielewa? Ndivyo watakavyokuja kwako. Na wewe sasa, wapo wanaomtaka Yohana watakuja kwa maneno hayo hayo. Kwa hiyo msipoyazingatia haya, washi wanasemaga Wasafwa, washi inazaje mwao. Unaona hiyo kitu ni hatari sana. Kwa naombeni wanangu, kwa sababu tunatambua kwamba wote mlikuwa mnamtumania Mungu, basi aendelee kupambana na nyie, na nyie muendelee kumtegemea kadiri siku za uso wenu zinavyozidi kusonga mbele. Niwatakie Mungu awabariki, ndoa yenu ikawe na ujazo wa familia wa kutosha. Mkija kwangu mje na wajukuu wa kutosha. Amen.
Ara watu wa Kajela hawa. Hata kuwakaribisha wakina Kuyavya hujawakaribisha. Karibu nyumbani hujasema ngoje kwanza. Karibu ara. Wewe umemaliza. Ngoje kwanza. Kaa pale. Ai. Asante. Karibu wazazi.
Yote nipende kumshukuru Mungu aliyetupa kibali katika siku ya leo. Niwashukuru wachungaji, lakini pia nimshukuru mtumishi uliyetulisha kwa ajili ya neno. Mimi kwenye fahamu zangu nilikuwa najua heri wanaozamishwa kwenye maji mengi, heri wenye kanisa la kiroho, kumbe ni heri wenye moyo safi. Barikiwe sana. Umetupa maongezeko, umetupa ufahamu mpya. Mungu akubariki sana. Nirudi kwa watumishi wa Mungu. Wapendwa katika Kristo, Mungu leo amewaunganisha. Tumuombe sisi kama kina Kuyava Umetupa heshima kubwa katika ukoo wetu na katika kanisa pia. Sisi tunakuombea mbele za Mungu ukawe mwanamke mwema, kama ile mithali inayosema mwanamke mwema usokota, mwanamke mwema huamka usiku kabla hujaisha, mwanamke mwema anapoondoka mume wake kumuita heri. Na sisi tunakuombea mbele za Mungu, mwanetu ukawe heri, ukatuletee baraka kama ulivyotuletea baraka kwenye madhabahu hii. Bwana akakufanye kuwa heri. Usiogope, usifadhaike. Unapokutana na maadui zako, amini kabisa Mungu anakupa nafasi kama mtihani wa kuangalia kichwa chako kina uwezo wa kuchuja mambo. Ukishajifunza kuchuja mambo, hawatayaleta tena, kwa sababu watajua kila mtihani wanaokuletea unafaulu. Lakini wakileta mtihani huu wakajua unafeli, wataleta kila jambo. Lakini nakuomba Mungu akutofautishe na wanawake wengine wasiomjua Kristo. Wewe ukawe mwanamke uliye hodari, mwanamke uliye shujaa, kama vile ulivyotuletea heshima, ili uweze kufanikiwa katika mambo yote, kama neno la Mungu lilivyosema, Yesu ni namba moja. Ukimuuliza Yesu kwa kila jambo utakalokutana nalo, Yesu atakwambia. Ukimuuliza Yesu juu ya mume wako, Yesu atasema. Maneno aliyosema baba pale yapo, lakini Yesu yeye anaweza kukuonyeshea milango iliyofungwa. Niwatakie baraka na heri. Yesu awe katikati yenu. Kila mnapolala, mnapoamka, msimsahau kumtaja Yesu. Mnapoenda kazini, msisahau kumtaja Yesu. Mnapokutana na majaribu, msisahau kumtaja Yesu. Bwana awabariki kama vile neno la Mungu linavyosema Kumbukumbu la Torati 28 mstari ule wa kwanza unasema, ikiwa utaisikiliza sauti yangu, utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wako, utabarikiwa uingiapo na utokapo. Na amesema Bwana atalibariki kapu lako na maongeo yako ya kuchungia. Amesema utafanyika kuwa maongezeko. Mimi naombea mbele za Mungu, sisi kina Kuyava tunaombea kwamba Bwana awafanye kuwa maongezeko. Asanteni sana.
Bahati mbaya. Lakini baba mchungaji, sisi tumemaliza. Sijajua sana tabernacle ama utaratibu wenu, kama kuna neno lolote la mwisho. Amen. Amen. Basi watumishi wote watatu mpite huku chini. Karibuni. Tunaenda kuombea watoto wetu sasa. Karibuni.
Yesu Kristo uwezaye pekee, tunashuka mbele zako mikononi mwako Mungu Bwana, tunawaleta mikononi mwako Yesu unayeweza, unayetosha, Mungu mwenye kujidhihirisha juu ya maisha ya mwanadamu, kajidhihirishe sasa juu ya watumishi wako, kajidhihirishe juu ya maisha yao.
Mfalme wetu na mwamba wetu Kristo liye hai, tunawaleta watoto wako mbele zako Mfalme. Shuka sasa Jehova uliye hai, ukawafunike kwa Roho wako Mtakatifu tangu ulianzisha tangu zamani. Wewe ndiye uliyesema haya tangu
Bwana uonekane Jehova, pasiwepo nguvu za giza, pasiwepo kila mamlaka.
maisha yao tunaweka mkononi mwako Mungu uliye hai. Baba, ukawafunike, ukawalinde na kuwapigania tangu sasa na siku zote za ukawakumbatie Bwana, ukawe mlinzi wao katikati ya siku zao zote, tangu leo na siku zote za maisha yao.
Uweza wako ukiwafunika, uweza wako ukiwaponya. Yesu Kristo mwamba jemedari, uonekane Mungu wa Israeli Bwana, uonekane Mungu uwezaye, uonekane Mungu toshaye kupitia jina la Yesu.
Onekana Bwana, onekana katika maisha yao, onekana katika wazazi wao.
Na kuhitaji Mungu liye hai, na kuhitaji Yesu Kristo.
Baba Mungu wa Israeli peke yako uliye Mungu wa neema mwenyewe, neema yako na baraka zako e Bwana zikapate kuwafunika wewe uliye mlinzi wa kweli e Bwana, ukapate kuwalinda na kuwakumbatia siku zote za maisha yao, tukikataa laana na mikosi ambayo inayokwenda kukamata maisha yao, tukikataa kila roho za kupotea, roho za laana na mikosi, tunakataa kwa jina lako Yesu.
Wewe ni Bwana mwenye uweza, wewe ni Bwana utoshaye. Baba, kajidhihirishe juu ya ndoa yao. Bwana wa mabwana, tunaviondoa vipingamizi, tunaviondoa vipingamizi juu ya ndoa yao, tunavunja madhabahu yaingia juu yao, kila nguvu zikaangushwe, uweza wa moto ukawazunguka na kuwaponya katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Bwana mwenye uwezo na mamlaka yako Bwana, ukajidhihirisha na kujitukuza, kwani wewe ni Mungu, kwani wewe ni Bwana.
Tunaalika baraka zako e Bwana, baraka za kutoka mbinguni kwako e Mfalme, tangu sasa na siku zote za maisha yao Baba.
Jidhihirishe Mungu wetu, jidhihirishe Bwana.
Si chache sana ambazo zimefanyika katika madhabahu hii na kuwa na idadi kubwa ya watumishi kama waliosimama mbele yenu, na pia jinsi wanavyoomba basi ndivyo wanavyowatakia kila laheri katika safari yenu ya maisha ya ndoa.
Nasema ni swala la kumwomba sana Mungu. Watumishi wa Mungu mliosimama katika madhabahu hii, na sisi kama ushirika wetu wa Yeriko tunasema asante. Roho wa Mungu alivyoweza kuwaamsha kwamba hapana, ngoja niache mambo yangu yote, na leo ni siku ya kazi, ngoja niende nikashuhudie watoto wetu yale ambayo yanakwenda kutendeka. Tunasema asante na Mungu awabariki sana. Basi kwa njia hiyo tu basi neno la Mungu na huduma yenu tunaomba ikazidi kusimama kwa ile kusimama.
Lakini kwa wale wa wenyeji wa hapa, kesho tunaendelea. Mtumishi wa Mungu Michael Mgogo asubuhi alfajiri saa 11:30 hata wageni wetu wote wa wapi Makambako na Ileje mtukorara asubuhi mtamko. Na mtumikia na msifu yeye siku zote, sikilize yaliyotukia humu ndani. Karibu mtumishi wa Mungu uweze kuomba.
Tuombe. Baba wa mbinguni takatifu, uketie mahali pasiri palipoinuka, ninaliinua jina lako mno mno, kwa maana
Ndugu yangu Kajera, sasa hapo unaweza ukatuambia wenye utaratibu pia, utaratibu koje kwa wale ambao tumekuja. Sijajua kama kuna kamati. Kuna kamati? Sasa hapo unaweza ukatuambia tufuate ama naona Bwana nakumbuka. Aha. Jamani, nimepewa na bahasha hapa.
Mwanakondoo ameshinda.
Amen.
Nadhani kwa ujumla wote tuliopo hapa niwakaribishe wote pale nyumbani kwa Mzee Kaela, ambapo ndipo tutakapoendelea na shughuli hii ya kusherekea. Nadhani hatuna mambo mengi, tutakiwa tupate pale tukale, tunywe, baada hapo tutajulishana. Kwa nyie wa Njombe nadhani itabidi mlale. Karibuni sana jamani. Karibuni sana, na sikuwa na haraka sana kwa sababu najua tumeshakuwa familia moja. Kwa hiyo tukifika pale msije mkawa wanyonge tena, mjisikie mko nyumbani. Na sisi tutakuja kwenu, yaani tutakavyokuwa wanyonge leo, na sisi ndivyo tutakavyokuwa wanyonge siku tukija kwenu. Karibuni sana. Kwa washirika wote tulioshiriki katika ibada hii, niwakaribishe pale nyumbani kwa Mzee Kaela, karibuni sana.
We baba, we mama, we kaka, we dada.
Na Mungu wako usiache aende zake. Majaribu yakikusonga mama, hiyo ndiyo zamu yako. Majaribu yakikuijia, hiyo ndiyo zamu yako. Majaribu yakikuelemea, hiyo ndiyo zamu yako ya kung'ang'ana na Mungu wako, usiache aende zake. Ya kung'ang'ana na Mungu wako, usiache aende zake.
Simama kwa zamu yako, umshikilie Bwana. Simama kwa zamu yako, umshikilie Bwana. Ng'ang'ana naye milele yote, ng'ang'ana milele yote, ng'ang'ana naye milele yote, ng'ang'ana milele yote. Simama kwa zamu yako, umshikilie Bwana. Simama kwa zamu yako, umshikilie Bwana. Ng'ang'ana naye milele yote, ng'ang'ana milele yote, ng'ang'ana naye milele yote, ng'ang'ana milele yote. Usibabaike, usitikisike, usibabaike, usitikisike.
Umechelewa kupata mchumba, hiyo ndiyo zamu yako. Umechelewa kupata mtoto, hiyo ndiyo zamu yako. Kazini kwako umefukuzwa, hiyo ndiyo zamu yako ya kung'ang'ana na Mungu wako akupatie mchumba wako, ya kung'ang'ana na Mungu wako akupatie watoto wako, ya kung'ang'ana na Mungu wako akupatie kazi yako. Umechelewa kupata mchumba, hiyo ndiyo zamu yako. Umechelewa kupata watoto, hiyo ndiyo zamu yako. Kazini kwako umefukuzwa, hiyo ndiyo zamu yako ya kung'ang'ana na Mungu wako, usiache aende zake. Ya kung'ang'ana na Mungu wako, usiache aende zake. Hey. Magonjwa yanakusonga, hiyo ndiyo zamu yako. Magonjwa yanakuelemea, hiyo ndiyo zamu yako. Huduma haisongi mbele, hiyo ndiyo zamu yako. Huduma haisongi mbele, hiyo ndiyo zamu yako.
Watendee haki, lakini Yohana ni mjanja sana, kajiona yeye mfupi akaamua achague mrefu. Upande wa rangi akaona ziende. Studio shikilia. Jina la Bwana libarikiwe. Yohana sasa hizi zaidi zilishapitwa na wakati. Mwambie hatimaye ni leo ni siku yetu. Haijirudii ile. Tazame vizuri. Muoneshe kama leo ni siku yenu. Kama huwa linakutunga mpe msindikizaji kule nyuma, hamna shida. Mwachie hiyo, haijirudii tena. Sio watendee haki.
Muda huu nimwinue mtumishi wa Mungu, basi tupate utulivu. Tupate utulivu, naomba tupate utulivu, chukua nafasi. Asante. Karibu baba kwa ajili ya kutufungulia.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Mpigie Bwana makofi mengi kwa ajili ya sherehe. Asante sana. Naomba tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, uliyeketi mahali pa juu palipoinuka mno, sifa zako ni nyingi mno, e Bwana. Hata tungeanza asubuhi mpaka jioni, sifa zako haziishi. Maana wewe ni Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, hakuna anayefanana na wewe e Bwana. Asante e Mungu kwa siku hii ya leo ya pekee mno. Asante kwa kusanyiko hili Jehova. Asante kwa matukio yote ambayo Mungu tumeanza asubuhi mpaka saa hii tunapoendelea Jehova. Tumeendelea kuona mkono wako ukiwa upande wetu e Bwana. Umeendelea kutubariki, umeendelea kutuokoa na kutuponya. Asante Jehova kwa ibada zote ambazo Mungu zimefanyika mbele zetu. Tumekuona Bwana ukitembea na sisi, tumekuona ukisema nasi, tumekuona e Bwana nguvu zako zikifanya kazi. Ni wakati mwingine tena na majira mengine tena, wakati wewe Bwana tunajisogeza mbele zako e Mungu kama tulivyo. Ni kwamba hatustahili lolote mbele zako, wewe ndiye unayetustahilisha e Mungu uliye hai. Tunakaribia madhabahuni pako e Bwana, tunaileta sherehe hii mbele yako kwa wakati huu e Mungu. Tunakualika sasa e Bwana, shuka katika viwanja hivi e Mungu, malaika zako wa mbinguni wakapate kutuatamia, Roho Mtakatifu mwenye kujua yote akapate kutuatamia kwa nguvu na uweza wake. Asante Jehova uliye hai, bariki sherehe hii Bwana, simama upande wetu. Roho za namna zote zilizo kinyume na mapenzi yako katika sherehe hii Bwana, tunazikataa kwa mamlaka yako katika jina la Yesu wa Nazareti. Tunakualika peke yako e Mungu, uanze nasi katika sherehe hii Bwana. Bariki kila mtu atakaye kuwepo mahali hapa, bariki atakayezungumza na kusherehesha sikukuu hii e Bwana. Bariki kila atakayegusa mahali hapa e Bwana, uwe pamoja naye na vijana hawa e Mungu, ambaye Mungu umewajalia siku ya pekee ya leo ambayo hawataisahau kamwe katika maisha yao. Baba, naomba ikapate fanaka kwako, ukaibariki, ukaigonge muhuri e Bwana, maana tuliipanga kama binadamu, lakini wewe Mungu uliikubali siku ya leo ili iwepo leo. Asante e Bwana, tumeona uweza wako, tumeona uaminifu wako, kwamba maagano yako e Mungu hajawahi kosea. Wewe ni Mungu wa kweli ambaye Mungu unatupenda wanadamu. Hivyo Bwana, anza nasi katika sherehe hii, usituache wala kutupungukia. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
Asante. Ongeza makofi na vigelegele tena na tena. Bado akina Kuyava. Bado.
Kwa kifupi, baada ya hapo nitamuinua Yohana kwa ajili ya utambulisho. Baada ya hapo pia nitamuinua bibi harusi kwa ajili ya utambulisho. Karibu mzee wa kanisa kwa ajili ya utambulisho.
Wapendwa, hongereni sana kwa sherehe. Ni sherehe ambayo imefana. Yohana heshimisha mtaa wa Jeshini. Tunakushukuru sana pamoja na mama pamoja na wananchi wote. Asanteni pia wana ubalozi, watu wote mliohusika kwa ajili ya maandalizi mazima. Nimepewa kwa ajili ya utambulisho. Nitamtambulisha kwanza mchungaji. Naomba mchungaji usimame. Msogee mbele hapa, maiki naona kama haivuti. Hapa tuache kwa wazi kidogo hapa katikati hapa. Naomba tuache wazi hapa kwa sababu hii mic.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mchungaji Emmanuel Peter Nyirenda kutoka ushirika wa Shiwinga. Asanteni.
Karibu mama mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Kwa jina naitwa Skola Mwampamba, mama mchungaji Yeriko.
Amina. Mzee wa kanisa mtaa wa Jeshini.
Alafu mchungaji Nyirenda acha kututishia. Anaitwa mchungaji Emmanuel Nyirenda kutoka ushirika wa Yeriko. Sikusema, nilisema. Si ndio nimeelewesha? Haya, makofi mengi mengi kwa ajili ya utambulisho uliopita. Asante sana. Ni mwalimu wa Sunday School wa Yohana. Ndio maana ameona afike. Asante sana. Basi karibu Yohana kwa ajili ya utambulisho.
Mke wangu mpenzi, Tumwombe Jafeti Kuyava. Lakini pia hapa mbele ninao wasindikizaji, naomba pia niweze kuwatambulisha wasimame watupungie mkono.
Subiri kwanza, mambo mazuri hayataki haraka. Sijasikia unamtambulisha mke wako.
Haleluya. Wa kwanza namtambulisha mke wangu.
Umuite majina manne. Watanzania tunazuia hapa jamani, ndio maana la kwake. Haya, sijasema majina ya kina baba, yaani kwamba Yohana sijui nani Kaela Kajela Kakaenda Katengele wapi? Muite majina mazuri, hata nyoka kama yuko pangoni anaweza kusikia.
Basi namtambulisha mke wangu, rafiki yangu,
Mmoja huyo. Mbili huyo.
my sweetie, my carpet, my honey.
Tumwombe simama. Tuendelee.
Basi pia hapa mbele ninawatambulisha wasindikizaji, naomba wasimame watupungie mkono.
Tulia. Shikilia, shikilia.
Nawatambulisha wazazi wangu,
Bwana.
nawatambulisha wasindikizaji
And Miss Nja. Safi.
Mr. and Mrs. Lulu Mpenja, naomba wasimame.
Asante.
Nawatambulisha wazazi wangu, babangu na mama, naomba watambulisha wakina shangazi.
Nawatambulisha wakina anko. Anko apunge mkono pamoja na wadogo. Nawatambulisha wakina kaka zangu wakubwa na wadogo. Kaka upunge mkono. Nawatambulisha marafiki zangu wote, wana ubalozi eneo ambalo tuko mtakuja kanisa la Moravian Yeriko, naomba wasimame wapunge mkono. Nawatambulisha wanakanisa kutoka Mtakuja, tupunge mkono. Basi tayari nimemaliza.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Wa kwanza kabisa kumtambulisha ni mume wangu,
Majina manne.
rafiki yangu, my love, my husband, my honey. Popote aliposimama. Amina. Pia nawatambulisha wazazi wangu, nawatambulisha wasimamizi wangu, yaani Mr. and Mrs. Lulu Mpenja, popote waliposimame. Amina. Pia namtambulisha babangu mlezi wa kiroho, mchungaji. Pia nawatambulisha wajomba zangu wote popote waliposimame. Nawatambulisha baba zangu wadogo na wakubwa popote waliposimame. Nawatambulisha pia mama zangu wadogo na wakubwa popote waliposimama. Nawatambulisha kaka zangu popote waliposimama. Amina. Nawatambulisha mawifi zangu popote waliposimama watupungie mikono. Nawatambulisha wadogo zangu popote waliposimama watupungie mikono. Pia nawatambulisha majirani zangu wa kule kwetu Makambako, majirani zangu nao pia wapo hapo popote waliposimama.
We hapa tumeomba jamaa, sasa tunawabembeleza. Tunaomba hapa, tuna nafasi ina hivi kusemewa havisemeki vizuri. Basi niombe msindikizaji wa Tumwombe, chukua keki moja iliyoko kwenye boksi lako la mkono wa kushoto, utampa Tumwombe akawasalimie wazazi wake. Tumwombe Yohana Kayela, si ndio? Akawasalimia wazazi wake, mpe, kwa sababu alipokuwa anaonana na Yohana walikuwa peke yao, rafiki yangu. Wewe unaonana na Lulu ulikuwa wote. Hawakusindikiza shogangu. Mpe ajibebe. Basi niombe kina Kayela tusimame. Ehe. Yohana mpeleke, mtambulishe, mwambie mama nimekuletea chuma hicho. Chombo kama chombo. Taratibu. Mtoto wa Kibena hataki shida.
Mrudishe. Lakini msifike pale basi niombe. Kawasalimie wazazi wako. Zile kilo tuliashiria, zile kilo za sukari zilizokuwa zinaenda kwa kina Kaela, sasa hizi zinaanza kwenda kwa kina Kuyavu. Kama zilikuwa zinakuja 4 zinaanza kuja 2 baba Kaela. Ehe, studio wapeleke, naomba kina Kuyavu tusimame kwa ajili ya kupokea keki. Asante. Asante. Tunaenda kula keki sisi kwa pamoja namna hiyo. Asante. Nyosha juu ishara ya msalaba kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Shusha taratibu, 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 taratibu. Kata, rudi nyuma, rudisha nyuma kisu. Ehe, kata. Asante. Sipati shida sana sababu kuna msindikizaji aliyeenda shule. Asante. Tuangalie vipande vya keki. Leo mzee Kaela anakuwa HCS. Leo nakwambia atanenepa na kunenepa. Patachimbika mzee Kaela. Lakini atakayekuwa wa kwanza ni Mr. and Mrs. Nuru Mpenja. Baada ya hao basi wanafunzi wao na nyinyi kuwafundisha nani amfuate mwenzie? Ehe. Shemeji zinatosha sasa na wewe unafunga hapo tunamaliza kula keki nchi za nje. Haya, twende. Nikusema. Makofi na vigelegele kwa ajili yao. Asante. Ehe. Mengine. Umo. Asante sana. Makofi na vigelegele kwa ajili yao. Au like teacher like student. Umo umo. Wapi? Makofi na vigelegele. Asante. Twende kazi. Namna hiyo. Hiyo inaitwa mwenyekiti wa kinyonge. Kwa sababu wandani wanasema lady is first. Tutatangulia kulishwa wa mama. Hapo Nuru Mpenja utanisamehe. Haya. Asante. Twende taratibu studio tupeleke. Makofi na vigelegele. Asante. Asante mama kwa kunipokea. Lakini asante mama kwa kunilea vizuri. Asante mama, makofi na vigelegele. Asante sana. Kazi kwako Nuru Mpenja. Ehe. Twende twende twende. Asante kunipatia chombo kizuri. Barikiwe sana mama, makofi na vigelegele. Asante, twende twende twende. Asante mzee Kaela, zile sukari zinapungua baba yangu. Namna hiyo, makofi na vigelegele.
Wana ubalozi ambao wanatuzunguka familia ya Mzee Kaela, niwashukuru sana. Vile vile nitoe pongezi kwa mwanetu Yohana pamoja na mwanetu Tumwombe, kwa sababu tayari wote wameshakuwa ni familia yetu sasa hivi. Maana nikisema Yohana peke yake tayari mwingine nitakuwa nimeshamtenga. Na imani kwamba Tumwombe umeshaongezeka katika watoto wetu wa kike kwenye familia ya Mzee Kaela, na vile vile Yohana jitambue kwamba umeongezeka katika watoto wa kiume kwenye familia ya kina Kuhavu. Kwa mkishatambua Hayo na imani hakutakuwa na mgogoro wowote. Isije ikatokea kuna tatizo kwa kina Kuwawa, Yohana anasema huko ni kwenu. Na isije ikatokea tatizo kwa kina Kayela, Tumwombe anasema huko ni kwenu. Mkifikia hapo mjue kwamba tayari ndio imeshavunjika hiyo. Naomba mkashikamane kadiri mlivyokuwa mnashikamana kwenye kulishana keki, hata maisha yenu mkashikamane hivyo hivyo. Kwa hiyo msifikiri kwamba mlikuwa mnalishana keki kwa mtindo huo kama ni sehemu ya burudani. Ni kwamba mkashikamane katika maisha yenu kwa kila jambo. Na kwa sababu nilikuwa nimepewa sekunde moja, niseme inatosha.
Sitakuwa na maneno mengi sana, mengi yamezungumzwa kutoka kanisani mpaka hapa, tumeshiba kwa maneno haya. Nafikiri ni msingi. Mungu awabariki sana. Sitakuwa na maneno mengi sana, mengi yamezungumzwa kutoka kanisani mpaka hapa, tumeshiba kwa maneno haya. Nafikiri ni msingi. Mungu awabariki sana.
Faida ya kuwa na watumishi au wazazi wasomi, wanalo wanasema short and clear, si ndio jamani? Si ndio mzee Kayo? Sisi wanao tuko juu. Hata wanaotengeneza Kiingereza walitangulia kwa wandani. Basi makofi na vigelegele kwa ajili yao. Asante sana. Matatu matakatifu. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba tuombe chombo. Lakini tutaanza hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa kuna marafiki wa Yohana, si ndio? Si tupo? Mbona mnaitikia vichwa jamani? Sasa atakayetikia vizuri nampa hela. Kuna marafiki wa Yohana, si ndio? Naomba sasa tunakwenda kutoa zawadi. Ameni. Tunakwenda kutoa nini? Tutawekewa kibao pale. Wewe mwenye zawadi ya binafsi, rafiki wa karibu wa Yohana, rafiki wa karibu wa mama Kayela, tuje tuwashike mkono watoto. Baada ya hapo sasa tutakwenda kwa mtiririko wa majina. Sawa? Yaani wewe mwenye zawadi ya binafsi ambaye hujaandika huku lakini ni rafiki wa karibu wa Yohana, basi tutakuja tu.
Ni mengi amejifunza kutoka kwangu. Leo nimepata mke, nazungumza maneno matatu ambayo sawa sawa na mafiga matatu ndani ya jiko. Mafiga matatu yanachemsha sufuria, mafiga mawili hayawezi. Bwana Yesu asifiwe. Yanafanana na maneno haya yanayotaka kuambia. Katika ndoa kuna maneno matatu ya msingi. Neno la kwanza ni asante. Popote mtakapokuwa mnaishi, basi chochote utakachopokea kwa mwenzio, sema asante. Bwana Yesu asifiwe. Kiwe ni kidogo au kikubwa, sema asante. Lakini neno la pili, mwambie pole kwa kazi yoyote atakayofanya, basi mwenzio mwambie pole kwa kazi uliyofanya. Lakini neno la tatu na la mwisho ni samahani, kwa sababu katika binadamu wote ni wapungufu. Hakuna baba wala mama, wote ni wapungufu. Pale ambapo umekosea, mwambie mwenzako samahani, na samahani hujenga na huleta faraja. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni kamati toka kwa Kayomba ambaye tumekuja huku kwa ajili ya tumuombe na ninyi ndugu zetu pia, kwa sababu tumeunga ukoo. Kamati hii imetoa fedha kidogo ambayo itamkabidhi Tumwombe, lakini pia kuna mizigo mingine baada ya kumaliza tutamalizia. Kwa hiyo Mungu awabariki na itoa zawadi hii. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Sana. Na ninyi wazazi wangu ambao mtakuwa na safari, nawatakia safari njema. Mungu awe pamoja nanyi, awatunze, awalinde, baraka za Mungu ziwe juu yenu. Pamoja na sisi wazazi ambao tutabaki, pia Mungu atulinde na kututunza. Na nashukuru kwa ajili ya wanakanisa wote, kwa ajili ya majirani, marafiki. Inawezekana nisiseme kwa ajili ya mtu mmoja mmoja, lakini wote kwa pamoja ninawashukuru sana. Mungu awabariki sana.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Asante. Basi kwa nafasi hii tunaelekea mwishoni. Baada ya matangazo haya.
Shukuru wote, Mungu wa mbinguni awabariki sana kwa ajili ya ushirikiano wenu. Naomba pale ulipofumba macho tuombe. Libarikiwe, liheshimiwe jina lako Mungu uliye mwema. Sante Jehova kwa wasaa na wakati tena huu Bwana. Watoto wako tulikuwa na sherehe mahali hapa. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa ulianza nasi na hatimaye Mungu umehitimisha pamoja nasi. Baraka zako Mungu ziambatane na kila mmoja mmoja aliyehusika kwa kila namna, e Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Watoto wako hawa Bwana wametuheshimisha siku ya leo.
Ninaomba baraka juu yao e Bwana, usiwaache wala kuwapungukia mwamba wa uzima. Mkumbuke pia hata MC e Bwana, ameendelea kuzungumza maneno yaliyo mengi ya hekima na utukufu juu yako e Bwana. Endelea kumwongezea zaidi na zaidi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunapokwenda kutawanyika mahali hapa, tawanyika na kila mmoja mmoja e Bwana, tulinde, tuzingire na damu yako. Wengine wanakwenda kuondoka na vyombo vya moto mahali hapa, wanaenda kule ulikowatoa e Bwana, kawalinde, kawazingire kwa damu yako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tuombee yote, wote tuseme amen. Haleluya. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen.